Mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza yamesababisha vifo vya watu 17 tangu alfajiri ya leo, wakiwemo watu sita waliokuwa wakijaribu kupata misaada ya kibinadamu. Hiyo ni kwa mujibu wa vyanzo vya afya. Wizara ya Afya ya Gaza imeripoti pia kuwa idadi ya vifo vinavyotokana na njaa imefikia watu 348, hali inayoashiria janga kubwa la kibinadamu. Katika mji wa Tanmum, Ukingo wa Magharibi, wanajeshi wa Israel walifyatua risasi na kuwajeruhi watu watano wa familia moja na pia wakashambulia gari la wagonjwa. Hiyo ni kwa mujibu wa shirika la Hilali Nyekundu la Palestina. Jeshi la Israel limetoa taarifa likidai kwamba lengo lilikuwa ni kumkamata mtu aliyehusika na shughuli za kigaidi. Mashambulizi mengine yameripotiwa kaskazini mwa Gaza, hususan maeneo ya Abu Iskandar na Jabalia ambapo Wapalestina watatu waliuawa. Wakati huo huo, mamlaka za Israeli zimeanza kutoa maagizo ya kubomoa nyumba za Wapalestina katika kijiji cha Al-Maghir karibu na Ramallah, jambo linaloongeza hofu ya ukosefu wa makazi kwa maelfu ya familia. Kwa upande wa diplomasia, nchini Belgium imetangaza hatua kutambua taifa la Palestina kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwezi huu. Waziri wa mambo ya nje wa Ubelgiji Maxime Prevot ametangaza vikwazo dhidi ya Israel ikiwemo marufuku ya kuagiza bidhaa kutoka makazi haramu ya walowezi, kutajwa kwa mawaziri wawili wa serikali ya Israel na walowezi kadhaa wenye vurugu kama watu wasiotakiwa kabisa nchini Ubelgiji. Aidha, waziri wa mambo ya nje wa Palestina Vezan Shahin amewatembelea wagonjwa wa Kipalestina waliokimbizwa Italia kupata matibabu. Akiwa na mwenzake wa Italia Antonio Tajani, walihakikisha kuendelea kutoa msaada wa kitabibu, huku shirika la afya duniani WHO likiomba msaada wa kimataifa kwa zaidi ya wagonjwa 15,000 wanaohitaji matibabu ya haraka nje ya Gaza. Rais wa Marekani Donald Trump alikiri kwamba vita vya Gaza vinadhuru taswira ya Israel duniani na huenda wanashinda vita lakini hawashindi ulimwengu wa maoni ya umma, alisema, huku akiongeza kuwa ushawishi wa Israel bungeni Marekani unazidi kudhoofika. Ripoti kutoka Gaza zinaonyesha pia jitihada za baadhi ya walimu kuendelea kufundisha watoto licha hali ngumu. Shule nyingi zimebomolewa na wanafunzi wengi wameshindwa kuhudhuria masomo kutokana na umbali, kukosa usafiri au kuhama makazi mara kwa mara. Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la wataalamu wa mauaji wa kimbari, sera na vitendo vya Israel huko Gaza vinakizi ufafanuzi wa mauaji ya kimbari uliowekwa na mkataba Umoja wa Mataifa wa mwaka 1948, azimio lao likiongeza shinikizo la kimataifa dhidi ya Israel. Wakati huo huo, kundi la kimataifa la Global Sumud Flotilla limeondoka tena Barcelona baada ya hali mbaya ya hewa kuilazimisha kurejea bandarini likibeba msaada kuelekea Gaza. Kwa jumla, takwimu zinaonyesha kuwa katika siku moja pekee ya Jumatatu, Wapalestina 59 waliuawa na Israel, wakiwemo 12 waliokuwa wakitafuta msaada wa chakula. Hali hii ikiongeza ukosoaji wa kimataifa na kuibua shinikizo jipya la kutafuta suluhisho la kudumu. Mgogoro huu unaendelea wakati mzingiro wa Israel huko Gaza ukisababisha njaa, upungufu wa dawa na ukosefu kwa makazi salama. Gaza inabaki kuwa kitovu cha moja ya migogoro mikubwa zaidi ya kibinadamu duniani kwa sasa.